Damka na Magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji nzuri ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2017 tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri hii hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda nianze kukusogezea magazeti ambayo nimekuandalia kwa siku nzuri hii hapa ya leo, na nakamata gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru wenyewe anakuambia advance makinikia tunanunua bombadi ya 10. Makonda akabidhiwa magari 16 ya polisi. Lukuvi aagiza majengo yote yaliyokaa kushoto yabomolewe. Hiyo ni Uhuru mpenzi mtazamaji. Na nashika moja kwa moja gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia bomoa bomoa ya karne yaja. Yaagiza nyumba zipigwe X nchi nzima. Serikali ya mjibu zito takwimu za uchumi. Umeona bwana eh? Wanakuambia Tanzanite 1 tupo tayari kupitia mkataba upya. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Alafu kwa juu wanakuambia Kigwangalla afuta vibali vyote vya vitalu. Naona bwana huyu ni waziri wa mali asili na utalii hapa anakuambia amefuta vibali vyote vya vitalu. Na kuja moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo hapa. Habari Leo wanakuambia Tanzanite 1 tuko tayari kwa makubaliano mapya. Unaona Mpanda yapigwa na tetemeko. Tuseme ni mkoa wa Katavi hapa mpenzi mtazamaji, pale mkoani Mpanda yapigwa na tetemeko. Afu nakwambia 14,000 wapata nafasi UDCM. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Na kamata Tanzania Daima hapo nakwambia Lissu kutaja waliompiga risasi. Bomoa bomoa mpya yaja. Waziri afuta vibali vya uwindaji. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Nipashe hapo anakuambia familia ya Lissu yafunguka. Bomoa bomoa kubwa yaja Tanzania. Ukawa yatia neno. Hiyo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti la Udaku hapa ambao la Kiu. Kiu anakuambia Lissu amponza Wema. Adakwa airport chini ya ulinzi mkali. Umeona bwana. Afu na kwa chini hapa nakwambia Korea Kaskazini nuclear ni kama chai kwetu. Au ni Korea Kaskazini wanajifagilia kuwa na mitambo hii hapa ya nuclear. Hilo ni gazeti la Kiu mpenzi mtazamaji. Ijumaa weekend wanakuambia Chadema waamsha dude upya. Lema Msigwa waongea na weekenda, waeleza mazito, polisi wafunguka. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, niageuze haya magazeti niliyokuwa nayo nianze kujadili na upande wa magazeti. Katika magazeti wanakuambia, nashika gazeti la Champion. Champion anakuambia ajibu kidume. Tumewajibu. Unaona atangaza vita Simba, Yondani apagawa. Agawa fedha. Unaona bwana, Okwi nitaifunga Yanga. Hizo ni mbwembwe mpenzi mtazamaji za kati ya Simba na Yanga. Hilo ni gazeti la Champion. Mwanaspoti wenyewe anakuambia kwa ajibu huyu Okwi ajiongeze. Simba yaifanyia kazi miguu ya Chirwa Zenji. Hiyo ni Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Na kamata Bingwa hapo anakuambia bao la ajibu unaombea mkopo benki. Okwi kuna kitu anataka Yanga. Umeona? Ile ni Bingwa mpenzi mtazamaji katika upande wake wa michezo. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, na kamata gazeti hili hapa la Habari Leo katika upande wake wa michezo wanakuambia Yanga yajibu mapigo ya 4G. Omogi awatoa hofu Simba. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika upande wake wa michezo mpenzi mtazamaji. Na kamata hili hapa gazeti la Uhuru pia katika upande wake wa michezo nakwambia Yanga yaitisha Simba. Suluhu yaipelekea fainali Mazembe. Hilo ni gazeti la Uhuru katika upande wake wa michezo. Mtanzania katika michezo nakwambia utaipenda Yanga tu. Omog sasa alitupia jicho Yanga. Hiyo ni Mtanzania katika upande wake wa michezo mpenzi mtazamaji. Ndio inatukamilishia magazeti ambayo tunayo kwa siku nzuri hapa ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, au kama utaona limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia.
Libonyeze ili hapo neno mpenzi mtazamaji, na utakuwa wa kwanza kila siku kupata magazeti haya hapo napokuwa na kudondoshea hapa katika chaneli yako nzuri hapa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu mzuri wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.